Hapa nilipo najiuliza, Akili the Brain naye ataleta madai kama alivyodai Enoch Jonathan. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa nini nimeuliza hivi? Nitakurudisha nyuma kidogo, lakini sasa nisikilize kutokana na hiki kinachoendelea kwamba Akili the Brain yeye ndiye aliyeimba ile nyimbo na Kupenda Regina, ambapo Diamond pia kibwagizo hicho ameweza kukiimba kwenye nyimbo Jugini. Hicho kibwagizo kimependwa sana na watu wengi na of course kiko poa na ni moja kati ya nyimbo inayofanya vizuri sana kwenye platform zote za muziki. Kumbuka tu Diamond ni moja kati ya msanii ambaye ni mtu mkubwa sana, anafanya kitu kizuri siku zote. Lakini kwenye hii ya Jugini, kile kibwagizo cha Nakupenda Regina imeonekana kuwa kilishaimbwa na Akili the Brain kipindi cha nyuma sana. Kwa nini nimesema hivyo? Na kurudisha hapa kwa Enoch Jonathan. Enoch Jonathan bwana amedai milioni 500 alipwe na Zuchu ama uongozi wa Zuchu kutokana na ule wimbo wa Zuchu aliotoa sasa hivi unaofahamika kwa jina la Kwikwi. Kuna kibwagizo mle ndani bwana kimeonekana kuwa ni cha nyimbo ya gospel ama kwaya ambayo aliimba Enoch Jonathan. Huyu ni msanii wa nyimbo za Injili. Kupitia mawakili wake bwana ameweza kuwasilisha barua ya madai kwenye vyombo husika vya haki miliki ikiwemo COSOTA na kwa msanii husika, baada ya msanii huyo kuonekana kuwa ameiba ama amenyakua mashairi ama kibwagizo kutoka kwenye nyimbo ya Wema wa Mungu unaofahamika kama Zunguka uliotoka mwaka 2021. Kupitia wimbo huo wa Kwikwi, Zuchu ameonekana kuimba hicho kibwagizo cha Zunguka, na nyimbo hiyo nadhani imekuwa ni maarufu sana, inafanya vizuri sasa hivi nyimbo ya Zuchu kupitia mitandao yote ya kijamii na hasa na hata pia huku raiani. Sasa uongozi wa Wasafi ambapo Zuchu ndo yuko kwenye lebo hiyo, uongozi huo bwana umekataa kabisa kulipa pesa hizo ama kutoa fidia hiyo, hata shilingi 10 hawajataka kutoa. Sasa nilikuwa najiuliza mwanzo, nimekuuliza Akili the Brain naye akitaka kulipwa hizo fidia za kwenye ile nyimbo yake ya ambapo Akili the Brain aliimba kipindi cha nyuma kwamba Nakupenda Regina, akitaka naye kudai pia madai hapo itakuwa ni vipi? Hizi ni updates ambazo tunakupa kupitia EMP Digital. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Kama ni mdau wa kwanza hujawahi kusubscribe, basi fanya hivyo kwa ajili ya kupata info zaidi.
It is Ghost.